Ah, majirani, salama aleko. Habari zenu, mmeamkaje? Salama.
Waita hapa leo kuwapangia kazi kwa kila mmoja, nimpa kazi yake ya kufanya. Mko tayari kufanya kazi? Ha! Mbona umerudi haraka hivi? Kuna nini? Kuna shida gani? Kuna kitu gani kimetokea?
Eh. Haya, sawa, mimi nilikuwa nakutafuta kweli, ushafika hapo. Haya, haya, mimi nani?
Na mnifurahisha sana mkafanya vile mimi nataka, haukuchelewa. Tayari umerudi na umefanya. Haya, nipeni habari, kuna nini kinaendelea? Ah! Leo mbona nasikia hivi uchovu uchovu wa nini sasa? Watoka wapi huu? Na si kawaida yangu, naona nguvu zinazidi kupungua. Hapana, hizi nguvu zinaonekana zinatumika. Huyu mtu anatumia hizi nguvu ni mtu aina gani? Ni jini mwenzangu ama ni mwanadamu? Na kama ni mwanadamu atakuwa wapi, duniani ama kwa bahari ya saba, ya pili, ya tatu ama ya nne ama ya kwanza? Hapana, mpaka nijue ni nani huyu anayetumia nguvu zangu, na nikimpata atajua mimi ni nani. Nikimpata atajua mimi ni nani. Siwezi kubali mpaka kieleweke. Ndio watajua mimi ni nani. Wacha nimpate huyo mtu anatumia nguvu zangu. Haiwezekani, sikubali. Haiwezekani kabisa, sikubali kabisa, nimekataa. Wacha niangalie, wacha niangalie ni nani anatumia nguvu zangu. Wacha niangalie. Ah, yuko duniani. Ah. Duniani, kumbe ni duniani. Tena mtoto wa kike ametoa wapi nguvu zangu ha? Hapana. Ah, ina maana tuna kizazi duniani, wanadamu wamezaa na sisi majini. Ah. Ndio nashangaa nguvu zangu zinapungua, kumbe tuna kizazi duniani kinatumika. Kama hawa watoto wanatoshana hivi eh? Na ni miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka 200. Ama ni wale majini hawazeeki kama mimi? Maana yake hawa watoto ni wadogo sana, ni vitukuu ama ni wajukuu ama ni kina nani hawa? Hapana, mpaka tupate ile njia. Ni vitukuu ama ni wajukuu ama ni kina nani? Je, yuko peke yake ama kuna wengine? Hebu acha niangalie, nichunguze kama nitapata wengine. Na huyu pia anafanana na mjukuu wa Kozro, na si ajabu yuko huyu ni mjukuu wa Kozro kabisa. Eh? Manake nishagundua kizazi kimoja, wacha niangalie kama nitapata kingine. Ah, na huyu pia, huyu tena mwambamba mwambamba mdogo mdogo hivi, ni kizazi kipi hichi? Hiki sikielewi, lakini nitakuja kukijua tu, manake nashindwa farani na mtu wote katika familia yetu, nitakuja kujua tu eh, nitajua. Ah, watu wako kweli, kumbe tuna watu duniani mpaka nikielewe, kitaeleweka tu, tazidi kuchunguza zaidi. Wako kumbe, wako. Amina, twende kwetu, kuna maswali kidogo nataka kuuliza, alafu utarudi. Twende, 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 twende.
Huku ni wapi? Mbona niko baharini? Nimefika fikaje hapa?
Ndiyo Amina, hapa ni bahari ya saba na mimi ndio nilikuchukua. Kuna maswali mengi nataka kujua kwako. Wewe ni mtoto wa nani? Baba yako ni nani?
Mimi nachojua mimi ni mjukuu wa Kozro.
Kozro?
Ndiyo.
Ah, Kozro. Na mimi unanijua, ushalisikia hilo jina langu, ushalisikia pahali?
Waitwaje mwanzo? Maana mimi sikujui.
Mimi naitwa Jini Maimuna.
Jini Maimuna?
Ndiyo.
Ushalisikia? Kuna majini?
Eh, wako.
Hapana.
Hapana.
Jini kutoka wapi?
Huyo Koziro ulimtaja huyo Koziro huyo, unamfahamu vizuri?
Mimi simfahamu, namjua tu kama babu yangu tu basi, sina lingine la zaidi nijualo.
Amina. Sasa nimeelewa. Wewe ukoo wako ni wa majini, kizazi chako kimetoka kwa majini.
Majini?
Ndiyo.
Hapana.
Si umesema babu yako ni Koziro?
Mbona unanishtua?
Si umesema babu yako ni Koziro?
Ndiyo, babu yangu Koziro, ndiyo.
Sasa basi, hapa ndio kwa kina Koziro huku, ushafika bahari ya saba, ndio kwa kina Koziro huku.
Aa, unaposema majini mimi bado sijakuelewa, hebu nieleze.
Unataka kujua sababu ya majini?
Ndiyo.
Huo ukoo wa Koziro unaosema huo ulikuwa kitambo duniani, ukafukuzwa ukarudi kwao baharini, ambapo bahari ya saba ndio hii. Nimekuleta wewe leo kukufahamisha kwenu ni hapa.
Eti umesema wewe ndo Maimuna, jini Maimuna.
Ndiyo, ndiyo,
Hivi nikuulize, hivi sisi ni majini? Kwa hiyo
ndiyo, ni majini.
hapana.
Hapana vipi?
Wewe umesema ni shangazi yangu.
Eh, ndiyo,
Shangazi wangu kwa kutoka wapi?
ndio huo nakueleza sasa. Wewe ni ukoo wa majini, si ulitaja babu yako ni Koziro? Koziro ni familia yangu, ndio nakwambia wewe ni ukoo wa majini, wewe ni jini.
Hivi saa hii sisi ni majini, sisi peke yetu ndio jini ama?
Sio wewe peke yako, kuna wengine wawili huko huko nilikokutoa huko duniani, kuna wawili waliobaki huko.
Haya, niambie ulichoniitia hapa kitu gani?
Nimekuita uje tujuane, ulikuwa hunijui vizuri, ndio nimekuita uje hapa nyumbani kwetu tujuane, sawa?
Ndiyo.
Eh, nilichokuitia hapa.
Haya, nieleze wewe ni nani?
Mimi ni jini Maimuna, ambapo ni shangazi yako.
Pakubwa, shangazi yangu.
Ndiyo, ndiyo.
Aha.
Eh, mimi ni shangazi yako. Nimekuita hapa ili unieleze kuhusu kule hali ya huko duniani kunaendeleaje huko duniani, maana nina miaka 200 tangu nitoka huko, sijawahi kanyaga tena huko.
Miaka 200?
Ndiyo.
Ah, hakuna mtu anaweza kuishi miaka 200.
Sasa ujue mimi si binadamu wa kawaida, mimi ni jini. Majini wanaweza ishi hata miaka 300, wacha 200.
Sasa umesema mimi ni jini, mbona mimi nazeeka?
Wewe unazeeka kwa sababu umechanganya damu ya kibinadamu. Wewe mmoja ni jini, pande moja ni mwanadamu, ndio sababu unazeeka.
Kivipi? Mbona maajabu haya?
Ndio. Huo ukoo wa Koziro ulikuwa ukoo wa jini, lakini sisi tulivyofukuzwa, baadaye wale waliobaki huko ndio wakazaa na wanadamu, ndio ukatoka wewe. Kwa hivyo wewe umechanganya mara mbili.
Sasa umesema tuko wengi, majini tuko wengi, wengine wako wapi?
Ndio. Wengine wako hata kuna mmoja nilimuita na amechanganyikiwa saidi kama anataka kutoka na wazimu. Nataka uende mbio kabisa kabisa kabisa, mbio uende umuokoe, usije akachanganyikiwa watu wakafikiria amerukwa na wazimu. Nenda
Sasa naendaje mimi?
mahali utajikuta umefika hapo hapo. Ukisonga mbele kidogo, kuna mlango wa mabati, ingilia pale, utampata anapika chapati pale, anaitwa Samia. Nenda haraka, nenda haraka kabla wanadamu hawajajua. Kumbe kuna mchanganyiko wa wanadamu na majini. Sasa waje, wacha waje hapa, ni watume kwa kile kijiji walitofukuza zamani, waende wachunguze kinakaa vipi. Eh, sasa ni wakati wa kulipiza kisasi, na nitawatumia hawa hawa wanadamu ambao wamechanganyika na kizazi cha majini. Watafanya kazi mzuri sana, kwa sababu hataelewa kama wale ni majini, wataona ni wanadamu wa kawaida, manake walikuwa wakiwaonaona huko duniani, kumbe ni majini.